Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 23 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Chadema ya zama za Lissu. Hiyo ni habari inayosema Chadema ya zama za Lissu, lakini kura 31 za mvusha kata kisasi, lakini Mbowe ameachia haya. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema awamu ya 4. Hiyo ni habari inayosema awamu ya 4 na Samia ampa jukumu mganga mkuu mpya magonjwa ya mlipuko. Samia ampa majukumu mganga mkuu mpya magonjwa ya mlipuko. Lakini mgombea Dr. Mwinyi apokewa Zanzibar kwa mbwembwe. Mgombea Dr. Mwinyi apokewa Zanzibar kwa mbwembwe. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Mwananchi kwa asubuhi ya leo lenye habari kubwa inayosema Lissu au nguruma aisuka upya Chadema. Hiyo ni habari inayosema Lissu au nguruma aisuka Chadema. Lakini wajumbe wa mkutano mkuu wakatisha safari ya uongozi wa Mbowe ya miaka 21 ndani ya chama hicho. Lakini Lissu atangaza mikakati ya uongozi wake kushughulikia masuala ya fedha, ukomo na uongozi wa kutibu majeraha ya uchaguzi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini Mnyika abaki, Kigaila nje, Golugwa Lema ndani. Lakini bado kuna habari inayosema simulizi la anguko viwanda vya Tanga. Ili gazeti lako la Mwananchi inasema simulizi anguko viwanda vya Tanga. Lakini kimataifa, tamko la Trump Tanzania ilivyojiandaa miradi ya afya. Tamko la Trump na Tanzania ilivyojiandaa miradi ya afya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Tanzania Leo lenye habari kubwa inasema noti mpya kuingia katika mzunguko Februari mosi. Noti mpya kuingia katika mzunguko Februari mosi. Lakini bodi yana Mapuya Amkosi yavunjwa, vigogo wadakwa. Lakini kuna agizo la Dr. Samia akiwapisha majaji. Ni agizo gani? Basi gazeti lako la Tanzania Leo ukurasa wa mbele limekudokezea habari na ndani kuna habari kwa kina. Lakini Tundu Lissu amng'oa Mbowe Chadema. Hiyo ndio habari kubwa kabisa imeshika vichwa vya magazeti. Anasema Tundu Lissu amng'oa Mbowe Chadema, Heche naye ang'ara, Mbowe asema nini? Basi gazeti lako la Tanzania Leo lipo kwa ajili yako. Lakini BOT yanunua yani dhahabu yani 2.5 ya dhahabu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na lenye gazeti bora kabisa lina habari inayosema Tundu Lissu tutaendelea kumtumia Mbowe kukijenga chama. Lakini Rais Samia kukabidhi zawadi kwa walipa kodi bora 1228. Ni siku ya shukrani kwa mlipa kodi aliyofanyika Januari 23 jijini Dar es Salaam. Na bado kuna habari inasema polisi kuendelea kusimamia usalama shughuli za vyama vya siasa. Huyo ni Bashungwa asema polisi kuendelea kusimamia usalama wa shughuli za vyama vya siasa. Ile gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo kuna habari kubwa inayosema Dr. Samia awapisha majaji wanne mahakama ya rufani. Dr. Samia awapisha majaji wanne mahakama ya rufani. Na Mbowe, wosia wa Mbowe kwa Tundu Lissu. Mbowe atoa wosia kwa Tundu Lissu. Lakini kuna habari bado inayosema vifo vya uzazi mama na mtoto vyazidi kupungua. Kwa wanaojiri CCM wapinzani wajifunze. Kwa wanaojiri CCM wapinzani wajifunze. Lakini tutarajie nini mchezo ya Afrika? Hiyo habari inapatikana kwenye gazeti la Uelekeo. Na bado tukiangazia kwenye gazeti la Majira lenye linaandika bodi ya wakurugenzi NHIF yatakiwa kutatua changamoto. Bodi ya wakurugenzi NHIF yatakiwa kutatua changamoto. Mbowe angolewa acha amempa Lissu maelekezo. Mbowe angolewa acha amempa Lissu maelekezo, asema anaondoka akiwa na roho nyeupe, sasa anaenda kutafuta mapekeche. Asisitiza mambo mawili mazito kwa uongozi mpya. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Lissu ateua Mnyika katibu mkuu, yumo Dr. Nshala Lema ni safu ya kimkakati. Lissu amteua Mnyika katibu mkuu, yumo Dr. Nshala Lema ni safu ya kimkakati.
Lakini noti mpya kuanza kutumika Februari 25. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Majira ukurasa wa mbele. Na kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe ukurasa wa mbele bado lina habari kubwa inayosema marais 25 kushiriki mkutano wa nishati barani Afrika. Marais 25 kushiriki mkutano wa nishati barani Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na Samia ataka udhibiti mlipuko ya magonjwa. Samia ataka udhibiti mlipuko ya magonjwa, lakini amtwisha jukumu mganga mkuu, amwagiza kulinda nchi, aipa sekretari eti ya maadili meno kuwajibisha viongozi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kuna habari inasema wa Afrika kuingia bila vibali Kenya. Lakini mapokezi ya Dr. Mwinyi yafunika Unguja. Hiyo ni ukurasa wa 4 ya habari lako gazeti la Habari Leo. Na Lissu kidedea Mbowe amtaka katibu majeraha. Lissu kidedea Mbowe amtaka kutibu majeraha, amteua Mnyika kuwa katibu mkuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa pili kutoka huko BOT, noti mpya kuingia mzungukoni mwezi ujao. Hiyo ni habari kutoka BOT, noti mpya kuingia mzungukoni mwezi ujao. Hiyo ni habari kubwa inapatikana kwenye kurasa za mbele kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Raia Mzalendo lenye kurasa za mbele kuna habari inayosema bilioni 14.48 kulipa fidia mradi wa magadi soda Engaruka. Bilioni 14.48 kulipa fidia mradi wa magadi soda Engaruka. Lakini Profesa Mbarawa amtaka mkandarasi kukamilisha kiwanja cha ndege Kigoma kwa wakati. Profesa Mbarawa amtaka mkandarasi kukamilisha kiwanja cha ndege kwa wakati Kigoma. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti lako Raia Mzalendo ni Lissu ahitimisha ufalme wa Mbowe. Hiyo ni habari inayosema Lissu ahitimisha ufalme wa Mbowe. Kura 31 za muondoa kwenye uwenyekiti, amrudisha Mnyika kukatibu mkuu Chadema. Lakini CBE yatoa mafunzo bure kwa wajasiriamali 2700. CBE yatoa mafunzo bure kwa wajasiriamali 2700. Lakini bado kuna habari inayosema kijana wa kazi au tajiri yake kuweka mwili kwenye chemba ya choo. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Raia Mzalendo, nasema kijana wa kazi aua tajiri yake na kuweka mwili kwenye chemba ya choo. Hiyo ni habari kubwa kabisa inayosema huyo kijana wa kazi amuua tajiri wake na kuweka mwili kwenye chemba ya choo. Lakini kuna gazeti la Uhuru na lenyewe kurasa za mbele kuna habari inayosema Rais Samia simamia mlipuko ya magonjwa. Ni Rais Samia toa neno asema simamia milipuko ya magonjwa. Lakini noti mpya kuanza kutumika Februari. Kishindo mapokezi ya Dr. Mwinyi Zanzibar. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Uhuru kwenye kurasa za mbele, huku bado kuna habari inayosema TPDC kuimarisha mazingira ya upatikanaji bidhaa za mafuta. Hiyo ni habari pia inapatikana ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Uhuru kweli daima. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye Wamachinga, gazeti Sauti ya Wanyonge linaandika TMA yaeleza umuhimu wa mkutano wa African Energy Summit Dar es Salaam. Lakini Lissu apindua meza Chadema. Hiyo ni habari kubwa inasema Lissu apindua meza Chadema, noti mpya kwanza kutumika Februari mosi. Lakini Bashungwa, polisi itaendelea kusimamia usalama shughuli za vyama vya siasa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenye habari kubwa inasema maelfu wampokea Dr. Mwinyi. Ni gazeti la Zanzibar Leo linaandika mafuriko, maelfu wampokea Dr. Mwinyi, asema yajayo neema zaidi. Dr. Samia awahimiza majaji kusimamia utoaji haki. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye Taifa Tanzania kurasa wa mbele linaandika BOT yanunua tani 2.6 ya dhahabu yenye thamani ya bilioni 570. Au ni BOT yanunua tani 2.6 ya dhahabu yenye thamani ya bilioni 570. Lakini noti mpya zenye saini ya Dr. Mwigulu kuanza Februari 2025. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini chama cha ACT Wazalendo champongeza mwenyekiti mpya Chadema. Chama cha ACT Wazalendo champongeza mwenyekiti mpya Chadema. Hilo ni gazeti ya Taifa Tanzania ukurasa wa mbele. Lakini tukiangazia kwenye michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tunaanza na Taifa Tanzania. Kwenye michezo tunaandika Kibu Mipango yetu sasa ni kutoa kombe la shirikisho. Huyo ni Kibu Dennis Prosper anasema mipango yetu sasa ni kutoa kombe la shirikisho. Lakini mkutano CECAFA safari hii kufanyika Juba, hiyo ni habari ukurasa wa 14. Lakini Congo Brazzaville aondolewa chani kunani. Lakini habari inasema Congo Brazzaville aondolewa chani. Kwenye Zanzibar leo kuna michezo, Azam mguu sawa ligi kuu. Lakini Yanga yang'ara tuzo za mwezi Desemba. Tabia awakabidhi wakandarasi eneo la ujenzi wa viwanja. Kocha Yanga Princess azungumzia ushindi. Lakini KMKM yatema wanne dirisha dogo. Ile ni gazeti lako la Zanzibar leo kurasa za michezo. Huku kwenye gazeti la Machinga kwenye michezo linaandika Ramovic Mzize waifunika Azam. Ramovic na Mzize waifunika Azam. Kocha Simba apanga kupumzisha nyota CRDB FA. Lakini Soa afurahia kutua Singida Big Stars. Kwenye gazeti la Uhuru kwenye michezo naandika Fadlu apania ligi kuu bara. Lakini Simba Queen yafanya kufuru. Azam FC matumaini kibao. Hilo ni gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Kwenye Raia Mzalendo kwenye michezo naandika watatu Singida Big Stars wabadili uraia, sasa ni wa Tanzania. Lakini Simba Yanga kucheza CRDB FA. Simba Yanga kucheza CRDB FA mwisho wa wiki. Mzize ampiga bao Faisal ligi kuu. Lakini Soa atinga Singida, mashabiki wa pagawa. Hiyo ni Singida Black Stars imejidhatiti zaidi kwa msimu mpya huu wa NBC Premier League ni hatari. Ni gazeti lako Raia Mzalendo. Lakini kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye michezo linaandika Yanga ikamia Capco, lakini tenga michezo ni utaalamu. Lakini Simba wachanga milioni 64 za faini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira, Fadlu yoyote atakayekuja robo fainali CECAFA tunaye. Lakini Congo Brazzaville yainguliwa chani, Simba Queen yaipa kichapo kitakatifu Mlandizi Queen. Na kwenye gazeti la Uelekeo kwenye michezo andika Mo Dewji aishukuru serikali na wanasimba. Lakini Ramovic awagawa wadau wa soka kisa kauli yake eti ligi ya NBC ni dhaifu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, Dedi Michuzi dua langu kwa Tabora United icheze kimataifa. Ali Kamwe alikwa na CAF draw ya robo finali. Wasiocheza Simba kupewa nafasi CRDB FA. Hiyo ni habari kubwa pia kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye Tanzania Leo kwenye michezo inaandika Yanga kuanza upya, wajipanga kutetea mataji yao. Lakini Mangungu ni muda wetu kutamba. Huyo ni Mangungu asema ni muda wetu kutamba. Hilo ni gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Huku gazeti lako la Nipashe kwenye michezo linaandika Simba kucheza bila mashabiki ilitumiza. Nyota afungua vibe lao kuongeza nguvu kasi, walitaja Deni Kafu. Lakini Yanga hasira zote ligi kuu bara na FA Cup. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Nipashe ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.